Hata baba yako mzazi na mama yako mzazi huwezi kumsikiliza kwa kila jambo. Kukata kizazi ni makosa. Nenda ukamfanyie ihsan, nenda ukamheshimu, nenda umwangalie kama namna ulivyokuwa ukimwangalia mzazi wako mama. Haifai kwa mtoto kuwatii wazazi wawili wale, baba na mama, katika amri ile. Kwa nini? Kwa sababu unwan ya khutba yetu insha Allah tazungumza juu ya yule aliyebeba daraja ya mama. Kwa maana ni nani huyu aliyebeba daraja au cheo cha mama baada ya mama kuondoka? Hata baada ya kuwa mama yuko hai, ni katika watu wa karibu na familia ya mama, kama namna sheria, Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imetutaka sisi ama imemtaka mwanadamu Muislam awe mwenye kuunganisha kizazi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye Allah anawatakeni nyinyi katika kuunganisha kizazi, katika silatur rahim. Huku kwenye kuunga kizazi tunayemkusudia katika karaba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasisitiza juu ya kutendewa wema ndugu yake mama yako ambaye ni khalati. Ibadallah, lilkhala manzilatun adhima, manzilatun karima fil Islam. Anayo mama mdogo khalati katika Uislamu daraja tukufu, daraja ya juu katika Uislamu. Wa hiya bimanzilati al-ummi, naye huyu khalati mama mdogo yupo katika cheo na daraja ya mama mzazi. Kama rawa Abu Daud radhiyallahu anhu an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الخالة بمنزلة الأم. رواية kutoka kwa Abu Daud radhiyallahu anhu, anasimulia kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, al-khala, mama mdogo, khalati, ndugu yake mama yako, bimanzilati al-ummi, yupo katika daraja ya mama, ana cheo cha daraja ya mama. Al-khala katika haki aliyonayo, katika wewe kumtekelezea haki yake na kumtendea wema, ni kama vile unavyomtendea mama yako akiwa yuko hai. Qila al-ma'na fi hadha al-hadith annaha bimanzilatiha fi istihqaqi al-hadana, kwamba daraja hii aliyonayo khalati, mama mdogo, ndugu yake mama yako, annaha bimanzilatiha, kwamba kwa cheo chake, fi istihqaqi alhadana, katika kutekeleza kwake jukumu la ulezi, kuwalea watoto wa ndugu yake, kuwalea watoto wa dada yake baada ya kuondoka. Watoto wale wanakuwa ni wenye kusimamiwa na kuangaliwa na kulelewa na mama mdogo baada mama yao mzazi kuondoka. Khalati anabeba masulia, anabeba majukumu kuwalea watoto wa dadake, kuwalea watoto wa mama aliyeondoka. Watoto kama hawa hawana mama mwingine isipokuwa ambaye yuko karibu zaidi ni dadake, mama wa watoto hawa, al-khala, khalati. Khalati anachukua majukumu, anachukua ulezi, anachukua masulia na riaya Kuwalea watoto wa dadake baada ya kuondoka. Anawafanya watoto wale ni wake kama aliyowazaa kwa tumbo lake mwenyewe. Na mama au khalati kama huyu tunampatia jina la mama kwa kuwa ndiyo sheria inatutaka tumwite mama, kwa sababu bimanzilati ummi, yupo katika daraja na sharaf ya mama. Kama qala alayhi salatu wassalam, alkhalatu bimanzilati al-ummi. Qala al-imam adh-Dhahabi fi al-kabair, ay fi al-birri wal-ikrami was-sila. Kwa haki ya watoto kumtendea khalati, kumtendea huyu mama mdogo, tunamtendea katika wema, kutekeleza wema, wal ikrami, na kumtekeleza ukarimu. Kwa sisi kama namna tulivyokuwa tukimfanyia mama, mama ameondoka, aliyebeba masulia haya ni khalati, tumfanyia wema ule ule tulikuwa tukimfanyia mama. Wasila, na huko ndiko kuunganisha kizazi, huko ndiko kuunganisha kizazi. Japokuwa hakuna dalili sarih wala aya sarih katika kuwatii makhalati, mashangazi, wajomba na maami, bali imekuja katika kuwapa haki zao na heshima zao na kuunganisha kizazi. Kwenye Qur'ani imekuja waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Dhukira alwalidain al-ab wal-um. Amepitisha Mola wako akamrisha na kuhukumu asiabudiwe mwingine yeyote isipokuwa Allah, kisha tuwatendee wema wazazi wawili, wabil walidaini ihsana. Lakini katika kutekeleza na kuendeza wema huyu, hata pale baba na mama watakapoondoka, hasatan mama atakapoondoka, atakayebeba na kuweza kubeba majukumu haya ili watoto wapate tulizo la moyo wao, bila shaka si mwingine isipokuwa ni khalati kabla ya shangazi, ambaye pia yeye ni dadake baba, lakini wakaribu zaidi wa kubeba masulia, kuangalia watoto wa mama aliondoka ambaye ni dadake khalati kama yule, watoto hupata umakinifu zaidi na utulivu zaidi. Pamoja kuwa wote ni katika watu wa familia, ahlul qaraba, lakin aula wa ahaq min riayati haulai alawlad ba'da mauti al-um hiya al-khala, ni khalati. Daraja ya khalati kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba khalati ana cheo na sababu ya mtu kusamehewa dhambi zake. Kwanza ni mama, ya pili katika ahlul qaraba ni khalati. Ma rawahu at-Tirmidhi an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal ya rasul Allah inni asabtu dhanban 'azima fahal li tawbah. Alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwana mmoja katika masahaba na kumwambia, ya Rasulullah, hakika yangu mimi nimepatwa na madhambi mengi, hakika mimi nimefanya madhambi mengi mbalimbali katika madhambi makubwa. Je, mimi nitasamehewa? Je, mimi niko na toba katika madhambi haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia bwana yule, hal laka min um, wewe uko na mama? Mama yako mzazi uko hai? Ule bwana amwambia, la, mamangu hayuko hai, mamangu ashatangulia, mamangu ashaondoka katika ulimwengu, mamangu hayuko tena kwenye ardhi hii ya dunia. Pale pale akamuuliza swali la pili, hal laka min khala, Je, unaye khalati? Je, unaye mama mdogo? Qala na'am, kasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala fabirraha, basi mtende wema, mfanyie wema kama namna ulivyokuwa ukimfanyia wema mama yako mzazi. Ndiye sababu ya kwanza ya wewe kusamehewa dhambi zako ulizozifanya. Mama yako hayuko tena, mlango wako mmoja katika milango ya pepo imefungwa. Hakumuuliza, je, baba yako yuko hai? Japokuwa katika riwaya nyingine alimuuliza, je, wazazi wako wawili wako hai? Akasema la, wazazi wangu wote wawili wameondoka, yani baba na mama. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam atangulize wa kwanza na kustahiki katika kupata hizi sifa, katika kupata hii sharaf, katika kupata hii fadhila. Alimwambia, alak khala, unai khalati? Yule sahaba akasema naam, ndiyo khalati niko naye, yuko nyumbani. Qala fabirraha, nenda ukamtende wema, nenda ukamfanyie ihsan, nenda ukamheshimu, nenda umwangalie kama namna ulivyokuwa ukimwangalia mzazi wako mama. Ibadallah, hakika haya yote yaonyesha ya kuwa birrul khala wal ihsanu ilaiha min fadhaili al-a'mali, ni katika amali iliyo bora zaidi, wa min mukaffirati dhunub, na ni miongoni mwa kusamehewa madhambi. Warawa Abu Daud an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat ya Rasul Allah kullu sawahibi lahunna kuna. Aisha radhiyallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Allah, hakika marafiki zangu wote wako na kunya, wanajulikana kwa ummu fulani wa ummu fulani wa ummu fulani, isipokuwa mimi, kwa sababu Aisha hakuwa amezaa, hana mtoto, hana jina la kuitwa ummu fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faktani bibniki Abdillah, basi na wewe jiite mamake Abdillah. Abdillah huyu ni Abdullah ibn Zubair, mama yake ni Asma binti Abi Bakar, ni dada yake Aisha binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anha. Ambiwa Aisha ajiite Ummu Abdillah, mtoto wa dada yake, mtoto wa ndugu yake Asma binti Abi Bakar. Hii ni kuonyesha wewe usikae mnyonge, ndiyo hukupata fursa ya kujaliwa na mtoto ukajulikana kwa jina la mamake fulani, au mume akawa ameoa hakupata mtoto kuitwa babake fulani, ana haki ya kujiita kwa mtoto wa ndugu yake abu fulani, babake fulani. Ima mtoto yule umchukue umlee katika nyumba yako, au mtoto yule awe yuko kwa baba yake ambaye ni ndugu yako ukampenda kwa ajili ya Allah, au yoyote katika familia yako, katika ndugu zako, ukasema mimi kwanza leo najiita kwa mtoto huyu babake fulani, au kwanza leo mimi nitajiita kwa ndugu yangu huyu, dadangu huyu, mtoto wake ummu fulani. Falidhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, faktani bibniki Abdillah, basi wewe jiite kwa mtoto wa dada yako Asma bint Abi Bakar, mtoto wake Abdullah ibn Zubair. Ibadallah, haya yote ni kutonyesha sisi katika kukileta karibu kizazi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza sisi kushikamana nacho. Kukata kizazi ni makosa. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, yule ambaye ana imani ya kuamini siku ya mwisho, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, aunganishe kizazi chake. Na katika kuunganisha kizazi, leo hii twazungumza kizazi hiki cha kumwangalia mama mdogo, cha kumwangalia ammi babake, ndugu yake baba yako, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-ammu sinu abihi, hakika ammi baba mdogo ni mfano wa baba. Ammi baba mdogo, ndugu yake baba yako, huyo ni mfano wa baba katika wema, katika ikram, katika ihsan, katika fadhila. Ni wangapi leo hatuwatambui akina ammi wala akina khalat wala mashangazi? Ni wangapi leo? Na huenda wakati mwingine ikawa khalati kama huyu ndiye tatizo katika familia, pengine ana ubaguzi katika familia kama ile, au pengine ana dhulma fulani anayotenda mpaka ikasababisha watu wasimjali, watu wasimwangalie, watu wasimheshimu. Na haya yote si lengine isipokuwa inakuja katika fitna, na hakuna fitna ambayo ni kubwa kama fitna ya mali. Ikiwa mama yule ameondoka au baba yule ameondoka, na Allah akamjalia ni mwenye mali, ima majumba au magari au mashamba au maduka, baada ya kuondoka akaona watoto hawa ndio watakaomrithi dada yetu, ndio watakaopata haki ya mali hizi, sisi tutazikosa. Au watoto wake mashallah wamesonga mbele, wamesoma, wanatambulikana ni watu aina gani, na watoto wake hawajasoma, wanaanza kuwa na kijicho, wanaanza kuwa na hasad, wanachukua mali ya watoto wale na kuwapatia watoto wake. Hapa ndipo inaanza ugomvi, hapa inaanza chuki, hapa ndipo inaanza husda, mpaka mtoto yule akawa ni mwenye kusahau daraja hizi na fadhila hizi zilizowekwa na sheria kwamba al-khala bimanzilati al-um au al-ammu sinu abihi. Ni watoto wangapi leo wanadhalilika na kuteseka katika majumba ya watu wa karibu? Wangapi wamekosa kuendeleza masomo yao kwa sababu ya unyonge wanaofanyiwa, mpaka wakatolewa kwenye majumba yale, wakawa hawajui waende wapi, ama mtoto wa kike awe wa kwanza kuozeshwa kabla wakati kufika, kabla kuangalia masulia yake, kabla ya kujiangalia, kabla ya kuendeleza labda masomo fulani, akashindwa kwa sababu hana mtu wa kumwangalia. Ibadallah, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika kizazi kama hiki, familia kama hii, watu hawa wa karibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika sheria yetu hii ya dini ya Kiislamu. Swali linakuja katika hii haki ambayo anayo baba na haki aliyonayo mama na ihsani kuwatendea na kutowakata na kutoacha kuwasikiliza, lakini kuna wakati hatufai kumtii baba wala mama, licha khalati na shangazi au mjomba na ami. Hata baba yako mzazi na mama yako mzazi huwezi kumsikiliza kwa kila jambo. Akitaka baba kwa mtoto wake aliyemzaa amwamrishe katika jambo la kumkata mjomba yake au shangazi yake, yani baba awe atamwamrisha mtoto wake asimsikilize wala asimtii shangazi yake wala mjomba wake, au atake mama kwa mtoto wake, aidha mtoto wa kiume au mtoto wa kike, amkate khalati yake au amkate shangazi yake. Fala yajuzu ta'atuhuma, haifai kwa mtoto kuwatii wazazi wawili wale, baba na mama, katika amri ile. Kwa nini? Kwa sababu huko ni kukata kizazi, Huko ni kuwafundisha watoto katika malezi maovu, na huko ni katika kutii pasipofaa kutuiwa. Anayefaa kutuiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'ata limakhluqin, hakuna kutuiwa kiumbe fi ma'siyati al-khaliqi, katika kuwasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa muqata'ati ar-rahim min ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Falidhalika ya akhi almuslim, min ashaddi anwa'i qati'ati arrahim, miongoni mwa sababu za kukatwa sana kizazi, al-a'mamu ma'ammi wal akhwal, na wajomba, faqati'atuhum bimanzilati al-uquq, kuwakata wao ni miongoni mwa daraja ya kuwaasi. Kuwakata famili baba, familia ya baba, au kuikata familia ya mama, awe familia ya baba haitaki familia ya mama, au familia ya mama haitaki familia ya baba. Unawapa mafundisho gani watoto hawa wakinukia? Wawe kila mmoja, huyu hamjui mtoto wa ammi, mtoto wa ammi hamjui mtoto wa shangazi, mtoto wa shangazi hamjui mtoto wa khalati, ikawa kizazi kimesambaratika. Ibadallah, falidhalik yaqulu Sheikh Abdullah Abdurrahman Ramzi asema, baadhi nnas au baadhi al-aba, baadhi ya watu au baadhi ya akina baba, yuriduka an takuna ma'ahu au an taqifa ma'ahu bilhaqqi walbatil. Kuna baadhi ya watu au baadhi ya wazazi, huenda ni baba au mama, ataka mtoto wake awe pamoja na yeye, asimame na yeye katika hali zozote zile zitakavyokuwa, kwenye haki na kwenye batil. Mimi ni baba yako, sio? Hufai kunipinga. Mimi ndiyo nilokuzaa, sio wewe umenizaa mimi. Ni wewe usimame na mimi, nikikwambia chochote unisikilize. Hapana, sheria haijasema hivyo. Si kila jambo atakalosema baba au atakalosema mama ikawa tumsikilize, isipokuwa katika haki na usawa. Wa in jahadak ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Wakikulazimisha katika kumshirikisha Allah, wakikulazimisha katika kumwasi Allah, wakikulazimisha kwenda kinyume na maamrisho ya Allah, fala tuti'huma, usiwatii wazazi wawili wale. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, bali usuhubiane na wao, ukae na wao, uishi na wao katika dunia hii kwa wema. Sahibu wa kwanza, rafiki wa kwanza utakaye suhubiana na yeye ni mama yako, kama ilivyokuja katika hadith, man ahaqqu nnas bihusni sahabati qala ummuk, thumma man qala ummuk, thumma man qala ummuk, thumma man qala abuk. Baada ya hapo falqaraba falqaraba falqaraba, kisha watu wa karibu, watu wa karibu, watu wa karibu. Na ambaye miongoni mwa watu wa karibu ni wale wa karibu zaidi wa mama na wale ambao ni wa karibu zaidi wa baba. Karibu zaidi wa mama ni mama mdogo, wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Karibu zaidi wa baba ni ndugu zake baba, ammi, na wa chini wake. Ibadallah, falidha yaamuru biqati'ati rahim, awe mtu huyu au baba huyu amamrishe mtoto wake katika kukata kizazi. Wa hadha la yajuzu shar'a, na hili halifai kisheria. Walakin ala libni, yatakiwa kwa mtoto, yatakiwa kwa kijana huyu mualajat al-amri, Atibu jambo hili, atibu ugonjwa huu wa kukata kizazi, kuwakata maami, kuwakata wajomba, kuwakata makhalati, bilhikma warifq, kwa hikma na upole. Wewe mwanzo kuwa ni mtu mwenye hikma. Wewe mzazi uwe na hikma katika kuwalea wale watoto. Ufanye mtoto wangu huyu na mtoto wa dadangu wote wako sawa, katika kula wako sawa, katika kusoma wako sawa, katika mavazi wako sawa, wataishi wakiwa ni mandugu, marafiki, wanapendana wao kwa wao. Usiwe wewe mzazi, usiwe wewe msimamizi kuwalea watoto hawa, una khiana kwenye malezi, mpaka watoto wale lau wataamua kuja kwako wakawa hawana raha, bali utaulizwa, hayo uko hapa mpaka lini? Wewe utakuja lini na utakaa mpaka lini? Mba inshallah nikipata nafasi nitakuja. Nakwambia naja nitakuja, lakini sikai sana. Mbona sikai sana? Kwa sababu ajua khalati yake si mzuri, ajua ammi yake si mzuri, au huenda ikachangia ammi kama yule mke aliye naye si katika wake wazuri, kiasi cha kuwa watoto wa ndugu zake hawapati utulivu wa kukaa pale, mpaka sema ndugu zangu wananiona mbaya, watoto wa ndugu zangu wananiona mbaya, lakini nitafanyeje mimi? Jaribu utafute suluhisho, watoto wale wawe katika hali ya utulivu, hali ya amani, hali ya usalama na hali ya kuwa wako huria popote wanapokwenda, wako kama vile wako nyumbani kwa mama yao mzazi. Hii ndiyo hali ambayo ipo katika mujtama tulionayo. Wallahi ni dhambi kubwa, na sote twajua ni dhambi kukata kizazi, lakini haki hii na hali hii tumeitupa na tumeiacha kwa sababu hatujapata msingi na hatujapata malezi mazuri kutokamana na wazazi wenyewe. Kwanza wawe watakaa na watoto wao, waambie aya, Jumapili ya leo tokeni mwende kwa ami yenu, Jumapili ya leo tokeni mwende kwa anti yenu, Jumapili ya leo tokeni mwende kwa babu yenu. Hii huenda ikawa ni sababu watoto wa khalati, watoto wa mama, watoto wa mjomba, wote wamekaa katika kivuli cha mababu na mabibi, wote wanakuwa katika sehemu moja kwa furaha. Baada dhalika, ikifika jioni au ikifika likizo, kila mmoja anarudi kwa mzazi wake. Hakuna uzuri kama uzuri famili kushikana. Hakuna uzuri kama uzuri familia kupendana. Fanya wewe mzazi kuwashikanisha watoto wako na ndugu zako, ili iwe ni sababu ya kufaulu katika dunia hii. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah, yeyote yule ambaye anataka riziki yake ibarikiwe na maisha yake yawe marefu, achelewe kufa, basi aunganishe kizazi. Riziki yako iwe kunjufu, kazini kwako mashallah iwe ni kazi iliyobarikiwa, mali yako mashallah yaongezeka, yapata baraka, na umri wako ni umri wa khairi, umri wa taa, umri wa kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda na maamrisho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falyasil rahimahu, aunganishe kizazi.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.